Ya mwisho wa ibada yetu kwa siku ya leo, nikumbushe matangazo tuliyotangaziwa tuzingatie ibada za katikati ya wiki, lakini pia niombe wajumbe wa idara ya misheni, injili na misheni tubaki baada ya ibada hii. Na sasa hivi nimkaribishe kiongozi wetu wa nyimbo atupe wimbo, tutasimama wote tutaimba, na baada ya hapo mhubiri wetu atatufungia kwa maombi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tufungue nyimbo za sifa, wimbo namba 84. Kama tumefika tuanze sote. Amini jina liamini kwa kweli, jina la Mwokozi, Mwokozi, furaha mbinguni, jina la Mwokozi, tumaini la watu, tembea na jina hili la Yesu siku zote, ndiyo ngome jaribuni, uwezo maombini, jina la Mwokozi, furaha ya mbinguni, jina la Mwokozi, tumaini la watu, lake Yesu Kristo tunalifurahia, kwa maana alikuja tuipate amani, jina la Mwokozi, furaha mbinguni, jina la watu, jina lake Yesu Kristo tunalifurahia, Mfalme wa wafalme wote, tutamsifu mbinguni, jina la Mwokozi, furaha mbinguni, jina la Mwokozi, tumaini la watu.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunaendelea kuwa na tumaini la jina lako Bwana. Asante kwa ajili ya uwepo wako. Tulipoanza ibada tulikushirikisha Mungu, tumeuona mkono wako ukiendelea kutembea nasi katika vipindi vyote, na sasa tunafika mwisho kwa ajili ya kuahirisha ibada yetu. Usitupungukie kwa lolote katika kipindi chote cha siku 7 zijazo tena, ili tukutane tukiwa wazima na afya njema. Asante Mungu wetu hata kwa mafundisho tuliyokumbushana juu ya kuwa na imani na kuamini ya kwamba yote yasiyowezekana kwa mwanadamu kwako yanawezekana. Simama nasi Bwana na tushiriki sote neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Amina. Huu ndio mwisho wa ibada. Karibuni ibada za katikati ya wiki na Jumapili ijayo. Mungu awabariki.
Nimeuona uwepo
Kaseme na watu maneno mazuri, waambie watoke Misri. Ondoka uende, waambie watoke Misri. Musa alisema na wana wa Israeli waliondoka na walipitia bahari ya Shamu.
Uhuru wa Yesu. Katibu alitushirikisha kuna changizo kwa ajili ya ujenzi, tunatakiwa kuchanga shilingi 200,000. Wanaomba mzee wa zamu uweke chombo kwa ajili ya changizo hilo, na changizo hilo tufanye sasa hivi kama ambavyo tumepita tukitoa sadaka, ninaomba tupite hivyo hivyo kwa ajili ya changizo hilo. Wakati huo kwaya ya Amani Nyabulogoya mtupe wimbo mwingine. Tukimaliza kutoa na nyinyi mmemaliza. Karibuni.
Nayo itazipiga-piga pembe za Moabu na kuwavunja-vunja wanaume wa ghasia.
Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye waliyemchoma.
Nao wataona uchungu kwa ajili yake, kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Na Enoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa unabii akisema, angalia Bwana alikuja na watakatifu wake. Tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapomchipushia Daudi chipukizi, atamiliki, atatenda kwa hekima, atafanya hukumu na haki katika nchi. Tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapomchipushia Daudi chipukizi, atamiliki, atatenda kwa hekima, atafanya
Wanadamu. Akauliza, nimtume nani akaokoe wanadamu?
Bwana Yesu alisema kwa huruma, nitume mimi nikawaokoe wanadamu waache dhambi zao, wakurudie wewe Bwana Mungu. Bwana Yesu alisema kwa huruma, nitume mimi nikawaokoe wanadamu waache dhambi zao, wakurudie wewe Bwana Mungu.
Akazaliwa Bwana Yesu na Mariamu, na mimba yake na uweza wa kiroho, alivaa utu wetu wanadamu tupate kumuelewa. Alivaa utu wetu wanadamu tupate kumuelewa.
Ni furaha shangilia wanadamu, ukombozi sasa utayari. Alikuja kuondoa dhambi zote, watu wote tuimbe tumepona. Ni furaha shangilia wanadamu, ukombozi sasa utayari. Alikuja kuondoa dhambi zote, watu wote tuimbe tumepona.
Basi kabla hamjaanza kuimba, nitasoma somo la pili. Somo la pili kama ambavyo tumetangaziwa kwenye matangazo linatoka kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ya 32, tasoma mstari wa 26 hadi wa 27. Neno la Mungu linasema, ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama mimi ni Bwana Mungu, Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Nitarudia. Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Karibuni praise.
Tusimame tumwabudu Bwana. Kila mmoja asimame kwa miguu yake ili tumwabudu Mungu wetu.
Wewe peke yako, jina kuu lipitalo majina yote, uliyeumba mbingu na nchi, Mungu wa utisho, Mungu wa kuogopwa, Mungu wa kusujudiwa, Mungu ambaye unataka kila nafsi hai iliyoko mahali hapa ikutii wewe, maana hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe. Angalia wana wako wa kike na wa kiume, wakubwa kwa wadogo, wako mahali hapa Bwana, umewatoa nyumbani mwao kuja hapa katika nyua zako za ibada. Sasa tuko tayari kukusikiliza Baba yetu na Mungu wetu. Baba, nikimsogeza mtoto wako na mtumwa wako ambaye umemwandaa katika siku ya leo, ukampa full package ya kutufikishia message kila mmoja mmoja wetu kwa haja yake ya moyo. Roho Mtakatifu, tunajua wewe ndiye yule mwalimu wetu. Umesema mwenyewe katika Zaburi 32 mstari wa 8, utatufundisha, utatuonyesha njia tunayopashwa kuiendea, na huku jicho lako likitutazama. Baba, tunaalika uwepo wa nguvu yako na uweza wako Mungu, Roho Mtakatifu ambaye neno lako ni moto, tena moto ulao, ukatapakae mahali hapa Bwana, ukiangamiza na kupiga nguvu ya yule mwovu, giza lote likatoke katika kanisa hili. Tunaalika nguvu ya Roho Mtakatifu ikatamalaki, nuru yako Kristo ikatawale, ukatuhudumie Bwana kupitia kinywa cha mtumishi wako. Endelea Bwana, anza kutuhudumia Bwana. Utakutana na baba yule, utakutana na mama yule, kijana yule na binti yule. Mungu Baba, tunaomba mtu asije akarudi nyumbani kwake kama alivyokuja. Kwa Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Oh, wakisema
Uhuru wa Yesu. Tunastahili kupokea utukufu wa Bwana, si ndio? Leo ni siku nyingine tena, Mungu ametupa neema ya kuiona siku ya leo tarehe 11 Agosti 2024. Tumeanza mwaka tukiwa wote wazima, lakini wengine hawapo. Jambo la kumshukuru Mungu na sisi kuwepo kwake. Kwa hiyo tunao kila sababu ya kuendelea kumwabudu, kuendelea kumshukuru, kuendelea kuja mbele zake Bwana. Tutakwenda kukumbushana maneno machache siku ya leo, kama ambavyo tumeambiwa na Mungu tusiache kukutanika. Tunapokutana tunakumbushana maneno mazuri. Tumesoma somo letu la kwanza na la pili, na mimi nitayarudia, alafu baadaye tutaungana pamoja na kuendelea. Yeremia 32. Ndipo neno la Bwana likamwijia Yeremia na kusema, mimi ndimi Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo lolote lililo gumu nisiloliweza? Hili ni swali ambalo tunapaswa kujiuliza. Na Yesu anasema tusimame kwa kumtegemea Mungu. Luka 18:27 natukumbusha kwamba Yesu akajibu, Yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, kila jambo lililopo kwa wanadamu liko chini ya uwezo wa Mungu na haliwezi kumshinda Mungu. Somo letu la leo, kama unaandika basi naweza ukaandika hakuna lisilowezekana kwa Mungu, kila jambo linawezekana. Haleluya. Wakati natafakari namna ya kuleta ujumbe huu kwenu, nimekuwa nikijiuliza maswali mengi sana, lakini moja ya swali lililoniumiza sana ni kwa nini tunashindwa kumwamini Mungu mpaka tunafikia hatua ya kutaka kuona miujiza ama kuona mabadiliko kama ambavyo dunia ya leo inakwenda. Watu wengi wanahitaji kuona kitu ndipo awe na imani, lakini Mungu anasema tukiwa na imani tu kwake yote yanawezekana. Na haya yote tunayapata katika maandiko, na maandiko ni Biblia peke yake. Biblia ni kitabu ambacho kimeandikwa na waandishi 40. Kina vitabu 66 na kimeandikwa muda mrefu sana, tangu alipoanza kuandika kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo ni miaka 1500. Halo. Na baada ya Yesu Kristo, kitabu kilichoandikwa cha mwisho ni Ufunuo, baada ya miaka 90 Yesu alipokufa. Sasa unaweza ukaona ni zaidi ya miaka sasa tunaelekea 2000 pia. Biblia inatufundisha mambo mengi, na mtu wa kwanza kuandika Biblia ni Musa. Musa ndiye aliyeanza kuandika Biblia. Na ukisoma Timotheo ya pili sura ile ya 3 mstari wa 16, ndipo tunapata siri kubwa ya Biblia. Inasema kila andiko limevuviwa na Mungu na lafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu makosa yao, kwa kuwaongoza na kwa kuwafundisha katika haki. Kwa hiyo hata hawa waandishi 40 walioandika hii Biblia waliandika kwa msaada wa Mungu. Roho Mtakatifu alikuwa akisema nao na kuwaelekeza namna ya kuandika. Na baada ya hapo sisi yatufaa tupokee hayo mafundisho, tupokee hayo maonyo, tupokee hayo maelekezo ili tuingie katika haki. Kwa hiyo neno langu ama somo langu linasisitiza likimaanisha ya kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu, kwa sababu tunapoyasoma na kuyaelewa tunatakiwa tuwe na imani, na imani ni kusimama kwa kujua ya kwamba ninaloliamini ndilo, hata kabla hujaliona. Lakini leo watu wanafika pahala wanataka waone chumvi, waone kitambaa, waone muujiza kwanza. Wengine wanaambiwa ili umuone mtumishi lazima ulipe hela. Sasa neno la Mungu halihitaji hilo. Yesu anasema kwa Mungu yote yanawezekana kama tukiwa na imani. Kama utakosa imani, mambo yatakuwa ni magumu, lakini kama utakuwa na imani, kwa nini ushindwe kufanikiwa? Ziko baadhi ya pointi ambazo nimejaribu kuandika. Kama tunaenda pamoja, pointi ya kwanza inasema ni kwa sababu ya kukosa imani kwa Mungu. Tunapokosa imani kwa Mungu, tunajikuta tunashindwa kuona ya kwamba Mungu ana uwezo. Tuangalie Waebrania 11. Haya ni mafundisho ambayo Najaribu kuwapeleka na kuwakumbusha tu, ni mafundisho ambayo tunafundishwa kila leo, lakini kwa sababu ya mambo ya kidunia tunachanganywa na mambo mengi sana. Waebrania 11:6 inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana yeyote anayemjia Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na ya kuwa huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Haleluya. Tunaingia Waebrania 3 tena 16, 19. Wapo watu walitoka Misri kuelekea Israeli lakini hawakufika. Ni kwa sababu ya kutokuwa na imani. Waebrania 3:16 inasema, 3:16, basi ni nani waliosikia lakini bado wakaasi? Je, ni wale waliotoka Misri wakiongozwa na Musa? Lakini ni nani waliokasirika miaka 40? Je, si wale waliofanya dhambi ambao miili yao ilianguka jangwani? Endelea na 18. Ni nani hao ambao Mungu aliapa kuwa kamwe hawataingia rahani mwake isipokuwa wale waliokataa kutii? 19 anamaliza. Hivyo tunaona kwamba hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Haleluya. Usipoamini hauwezi kuona ukuu wa Mungu. Usipoamini hauwezi kutambua nguvu ya Mungu. Wametembea muda mrefu, lakini wakafika mahali wakashindwa kuamini. Hata Musa aliambiwa apige maji yatoke, imani yake ikapungua, akapiga zaidi kwa hasira na Mungu akakasirika. Wale waliobahatika kupita hiyo njia ya wana wa Israeli, mahali ambapo Musa alipotelea ni eneo ambalo unaona umbali wa mita kama kilomita 5 ama 6. Ukiwa bado huko Jordan unauona mji wa Israeli, Kanaani. Na ndio kuna daraja na ndio kuna mpaka wa kuingia kwenye nchi ya Kanaani. Ndipo Musa alipopotelea. Na Mungu alimuita akamwambia, unaiona ile nchi? Kwa sababu ya kutokuamini kwako hautafika. Kwa hiyo tutembee na imani ya kujua ya kwamba bila kumtegemea Mungu na kuamini hauwezi kuona ukuu wake. Pointi ya pili anasema Mungu anataka mtu amwamini yeye peke yake bila kuwa na shaka moyoni. Halo? Tuko pamoja? Tunamwamini Mungu peke yake. Lakini leo wengi hatufanyi hivyo. Tumefika sehemu unabaki tena na makando kando ya kusikiliza maneno ya watu. Tuangalie Marko 11 anasemaje. Kitabu cha Marko takatifu 11 mstari wa 23 anatuambia, amini nawaambia, mtu yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, bali aamini kwamba hayo asemayo yametukia, atatimizwa. Watu wana mashaka, watu hawataki kumwamini Mungu, watu hawataki kusimama na imani ya kumtegemea. Tumekuwa watu wa kuwa na imani nyingi, tunaamini vitambaa, tunaamini chumvi, tunaamini maneno ya miujiza, tunaamini maneno ambayo yanatoka kwenye kinywa cha mwanadamu. Watu wamefika mahala anapoenda kanisani akikuta mchungaji fulani hayupo, haingii kusali. Kwa nini tunafikia hatua hiyo? Tuache hayo, tutegemee kwa Mungu, kila jambo linawezekana. Pointi ya tatu nimeandika nikasema, Mungu anataka mtu aamini kuwa yupo. Ukitembea na imani ya kujua Mungu yupo, anaweza, anasikia, ambapo anafanya hata kama humuoni, huyo ndiye Mungu tunayemtaka.
Usisubiri mpaka ukutane naye Mungu uso kwa uso ama ana kwa ana. Na ndiyo maana Yesu alipokuwa akiwafundisha watu jambo, hasa kwenye uponyaji, alitumia neno moja tu: imani yako imekuponya. Hata kama hawajaponywa, lakini yeye alikuwa anaamini, na anapomwambia mtu akimuona anasema ya kweli, imani uliyo nayo ndiyo iliyokufanya upone. Lakini si mahubiri wala si maneno wala si matamshi ya watumishi wa Mungu. Tumekuwa ni watu wa kutegemea sana kusikiliza maneno, lakini kumbe imani yenyewe peke yake inaweza ikakuinua. Na tunaposoma kwenye Waebrania 11 sura ya kwanza inatueleza juu ya imani. Unaamini hata kabla haujaona. Kwa hiyo jambo lolote utakalolifanya, maombi yoyote utakayoyafanya, nguvu yoyote utakayohitaji ama kusimama, usisubiri kuona kitambaa, usisubiri kuonyeshwa chumvi, usisubiri kulishwa maji, usisubiri kusikiliza maneno ya mtumishi ama mteule fulani, bali uamini tu. Maandiko yanatukumbusha kama nilivyowaambia juu ya umuhimu wa Biblia yetu. Watumishi wa Mungu walipofika wanampeleka mgonjwa kwa Yesu, kanisa limejaa, hakuna nafasi ya kupita. Lakini kwa sababu imani yao ilikuwa ni lazima mgonjwa aonane na Yesu apone, walitumia mbinu nyingi, na sijui jinsi ambavyo mahekalu ya zamani yalivyojengwa yalikuwa ni marefu sana, lakini walihakikisha wametoboa juu ya dari kumfikisha mgonjwa wao. Ndipo imani yao ilivyokuwa imesema, na kweli kufuatana na imani yao mgonjwa alipona. Sisi tunashindwa nini leo, wana amani Nyabulogoya? Kwa nini hatutaki kuamini? Kwa nini hatutaki kusimama na imani ya kumtegemea Mungu? Wakati maandiko kama nilivyotangulia kusema yameeleza kila kitu, na Biblia ipo miaka mingi. Tumtegemee Mungu, tumwamini Mungu, tusimame na imani ya kweli. Lakini pointi ya nne nikasema, imani ni kuwa na hakika ya jambo bila kuliona kwa macho, lipo ama litafanyika kwako. Kwa hiyo ndugu zangu, pointi zangu zote zinalenga ni jinsi gani tusimame katika imani. Wako watu wametoa zaka hapa, lakini inawezekana unatoa zaka yako bila imani. Ulishakariri tu 1 ya 10 napeleka kanisani. Halo. Sasa kama unaileta bila imani, si haisaidii? Tunatoa sadaka kila siku, lakini inawezekana unatoa sadaka bila kuinuiza, bila kuisemea, bila kuwa na imani. Ni wakati wa sadaka, umekwisha kuandaa sadaka yako. Wananyabulogoya, tunahitaji kuliona jambo jema kupitia kwa Mungu. Yako mambo mengi tunayaona ni magumu, lakini kwa sababu ya imani yetu. Hebu tufike mahali tumtegemee Mungu kwa kila jambo. Hakuna ambalo halitawezekana. Tuwe ni watu wa kutazama mkono wa Mungu unavyotuangalia. Tuwe ni watu wa kusimama na kutegemea hivyo. Kipindi cha nyuma nakumbuka wakati bado tuko wadogo, mtu akienda hospitali, nadhani mpaka leo ingawa imepungua sana kwa imani za watu, mtu akitibiwa asipochomwa sindano, si alikuwa hajatibiwa? Umetibiwa? Vipi? Nimepewa tu vidonge. Umetibiwa? Nimeambiwa tu niende nikale chakula nitapata choo. Lakini kumbe tulipaswa tutembee na imani kama ambavyo Biblia inatukumbusha tusimame katika imani ya kumtegemea Mungu. Hata kama wewe ni mgonjwa unahitaji msaada wa matibabu, using'ang'anie mpaka ukutane na sindano. Leo dini nyingi zinasambaratishwa na miujiza. Kila mtu anang'ang'ania aende akakutane na miujiza, lakini kumbe tungesimama Na uhakika wa imani, miujiza yote tungekutana nayo katika imani, uponyaji wowote tungekutana nao katika imani, ndoa zetu tungekutana nazo katika imani, uzao wako ungeuona ukisimama katika imani, biashara yako, kwa watoto wa shule, hata kwenye masomo yao tungekutana nazo katika imani, huduma tunazozitoa zote zingeweza kubebwa na imani, hata utoaji wetu wa sadaka. Lakini leo imani yetu imepungua sana. Tuendelee kumlilia Mungu, tuendelee kupitia kwenye Biblia, tuendelee kuona mkono wa Bwana jinsi ambavyo anaendelea kutusaidia. Tumesoma maandiko yakitukumbusha kwa imani unaweza ukahamisha mlima, kwa imani unaweza ukasimama ukahubiri watu wakarudi kwa Bwana kwa kujua kwamba sasa imani imefika. Kwa imani watu watatoa sadaka, kwa imani watu watatoa zaka, kwa imani watatoa kwa kujua ya kwamba tunayemtolea ni nani. Lakini tukisimama pasipo kuijua imani ya kweli, hakuna isilowezekana. Tusimame na imani ya kujua ya kwamba Mungu pekee ndiye anayeweza kuwezesha kila jambo. Tunaposoma maandiko, tunapopita kila mahali, tunaamini ya kwamba tuwe na imani ya kujua kwamba tunalosimama nalo, tunaloliomba, kanisa tunaloabudu, siku tunazokuja kanisani, ratiba zetu zilivyopangwa kwa ajili ya kuzifuata, imani yetu iko kwa Mungu peke yake. Naomba tusimame tuombe. Simama kwa miguu yako kama unafuatana na mimi na umekuwa ukisitasita kufanya jambo lolote kwa imani haba. Simama mbele ya Mungu, mwambie Mungu akupe moyo wa kuamini. Kama una jambo lolote gumu, kama una jambo lolote linakutatiza, unaweza ukatumia nafasi hii kupita mbele, tuweze kuomba kwa pamoja, ili tuweze kusema na Mungu aturudishie imani yetu. Hakika Mungu atasimama. Tumekuwa ni watu wa kusita sita kwa sababu ya imani haba. Tumekuwa watu wa kutokuamini mpaka tupate miujiza. Na manabii siku hizi wamekuwa wengi. Mwingine nimemwona kwenye mtandao anamwagia watu maji kichwani huku akianawa, anayapitisha usoni, lakini mtu bado anaamini na anaenda. Kwa nini usimwamini Mungu ya kwamba kila ninalomwambia atatenda? Sogea mbele kama unaweza kuomba. Kitendo cha kuinua mguu na kusogea mbele ni imani tosha ya kwamba nakwenda kukutana na muujiza wangu, nakwenda kukutana na nguvu ya Roho, nakwenda kuuona ukuu wa Mungu, nakwenda kumuona Mungu kwa lolote nitakalosema naye. Karibu tuombe kama unayo nafasi ya kusogea. Karibu sogee mbele, usitegemee mpaka mtu fulani atangulie ama mtu akuone. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu tuombe. Karibu tuombe. Praise and worship, kama mpo, naomba mtupe kawimbo kidogo wakati tunataka kuomba. Kila mwenye hitaji lake, kama unayo matatizo mengi ambayo unahitaji muujiza wa kimungu, usisubiri kuona, usisubiri kuona. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo unayoyatarajia. Ninatarajia Mungu atakutana na mimi. Ninatarajia kukutana na Bwana Yesu. Ninatarajia kupona hili gonjwa langu. Ninatarajia kusimama naye katika haya magumu ninayokutana nayo. Usisubiri uone, amini, inawezekana. Karibu kwa Yesu, karibu, sogea, sogea, sogea. Yesu.
Sogea kama bado unataka kutafakari. Yesu. Basi sasa naomba tuombe, kila mmoja aseme na Mungu wake juu ya hitaji lake kwa imani kubwa. Anang'oa mlima, anakwenda kubadilisha maisha yake. Yesu anakuja kung'oa mlima uliong'ang'ania maisha yako. Haijalishi umeomba mara ngapi, lakini leo ni siku yako. Kwa imani kubwa uliouonyesha kuinua mguu wako na kusogea mbele, unaonyesha ni jinsi gani kama wana wa Israeli walivyoendelea kumwamini kwa kuonyesha namna ambavyo alikuwa na uwezo. Sema na Mungu wa kiroho kwa sauti, Mungu anakwenda kusikia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasogea tena mbele zako tukiamini kwa imani moja, wewe ni Mungu pekee unayeweza. Imani katika maandiko tumejifunza na kukumbushana ya kwamba ni kuamini lile ambalo unakwenda kulitenda. Tunaamini hata kabla ya kuona. Angalia watu hawa Bwana, wanakata shauri na kusogea mbele zako. Amewasumbua shetani, amekuwa akiwazingira kila mara. Shetani huharibu nguvu ya mtu kwa kuangalia udhaifu wake. Tunakuja kwako Baba asubuhi ya leo tukiamini Mungu unakwenda kutenda, tukiamini Mungu unakwenda kung'oa, tukiamini Mungu unakwenda kusema nasi. Kwa imani umekwisha kutenda Bwana. Kwa imani Mungu unakwenda kufanya miujiza yako Bwana. Zungumza na watu hawa, kila mmoja anapotamka kwa nafsi yake, akikuletea hitaji lake Bwana, kutana na hitaji lake Bwana. Kwa imani Baba, katika jina la Yesu umekwenda kutenda miujiza. Imani yao imewaponya, imani yao imewainua, imani yao imewaokoa kwenye biashara zao, kwenye ndoa zao, kwenye uzao wao, kwenye shughuli zao, kwenye mahitaji yao, kwenye magonjwa yao, kwenye kila hitaji ambalo Bwana unalijua, hata kwenye nzao zao Bwana utanena na uzao wa kila mmoja wake Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunaachilia damu yako e Bwana iliyomwagika mara moja pale msalabani, leo inakwenda kung'oa kila mahitaji yao Bwana, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wetu. Tumchapie Bwana Yesu.